Katika sehemu ya pili ya mwanadamu kuumbwa kwake ndani ya tumbo la mama yake, Qur'ani ikaeleza ya kwamba mwanadamu mwanzo wa kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake anapatikana katika chembe hai moja, sel moja, mbegu moja tu ya uzazi, ambayo Qur'ani ndiyo imeitaja kwa jina la nutfa. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari, nutfa ndiyo wanaita zygote. Hii inakuwa ndiyo hatua ya kwanza ya kupatikana kwa mwanadamu ndani ya tumbo la mama yake. Tukaja kuona ya kwamba Qur'ani ilikuja ikaeleza mpaka ile nutfa jinsi inavyojitengeneza au inavyotengenezwa ndani ya tumbo la mwanamke, kwamba ni kuchanganyika kwa mbegu ya kiume kuchanganyika na yai la kike, ndiyo kinapatikana kitu ambacho Qur'ani ndiyo imekitaja kwa jina la nutfa. Na Qur'ani pia ikaja ikatoa maelezo ya kitaalamu ya kwamba siyo maji yote ya uzazi ya mwanamume kuwa ndiyo yanayotumika kwenda kuitengeneza ile nutfa, ni sehemu tu ya yale maji ndiyo inayochukuliwa na kwenda kuchanganywa na lile yai la kike. Na Qur'ani pia ikazitaja sehemu tatu. Qur'ani ilitaja ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, ama mule ndani yake ndimo kuna mkuwepo yale mayai. Na Qur'ani ikaja ikataja fallopian tube, sehemu ya kutungia ujauzito. Alafu Qur'ani pia ikaja ikataja fi qararil makin. Fi qararil makin ni katika uterus, ndiyo uterus ndiyo fuko la uzazi. Hizi ni sehemu tatu ambazo Qur'ani imezitaja. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa yeye ni nutfa. Lakini Qur'ani imeleta neno thumma katika kanuni za lugha ya Kiarabu. Linapokuja neno thumma, basi inafahamisha ya kwamba hicho kinachozungumzwa awe ni mtu au ni kitu, kuna sehemu kwanza kilikuwepo mwanadamu kabla hajafanyika kuwa ni nutfa, chembe hai moja, sel moja, kuna mahali alikuwepo. Alikuwepo wapi? Alikuwepo kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, akiwa yeye ni yai. Kisha lile yai ndiyo likatolewa ndani ya mfuko wa mbegu za uzazi za kike, likasafirishwa likapelekwa katika fallopian tube. Kwa hiyo kwanza alikuwa kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, akatolewa akapelekwa katika fallopian tube, mahali ambapo ndipo lile yai linakuja kurutubishwa. Kinapokuja kufanyika lile tendo la jimai, zile mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome, zinakuwa zimebebwa katika spermatozoa, maji ya uzazi ya mwanamume, zinaogelea, na zile mbegu hazina tofauti yoyote na wale viluilui vya katika maji machafu. Vile vile kama unavyoona wale viluilui, kichwa na mkia, kichwa na mkia, kichwa na mkia, na zile mbegu zinakuwa hivyo hivyo, na zinakuwa ziko mbea mbili, X na Y, wanaume wale na wanawake. Na Qur'ani imewataja Katika sura ya 53 surati Najmi aya 46 mpaka 47, wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbea mbili ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume, ameziumba dume na jike. Yale maji yanakwenda kumwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Na Qur'ani pia ikatoa maelezo mengine ya kitaalamu ya kwamba yale maji yanavyosafirishwa, yanasafirishwa katika mfumo wa kuchupwa. Falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Katika sura ya 86 sura At-Tariq aya 5 mpaka aya 6, muangalie mwanadamu tumemuumba kutokana na kitu gani? Tumemuumba kutokana na maji yenye kutoka kwa kasi, yenye kuchupwa. Yale maji yanavyochupwa ndiyo yanayosababisha sasa zile mbegu zilizobebwa za kiume ndani ya yale maji ya uzazi ya mwanamume, ndiyo ikaweza ile mbegu moja kwenda kulitoboa lile yai la kike. Yale maji yanapochupwa ndipo yanapowezesha zile mbegu kuweza kulifikia lile yai la kike. Likilifikia lile yai la kike, ile mbegu moja itakayokuwa ya kwanza italipiga lile yai. Ikilipiga tu lile yai, basi ule mkia unakatika. Ule mkia kazi yake ni kukisafirisha kile kichwa kikifikishe pale kwenye lile yai. Lile yai, ule utando unakuwa ni laini, kama unavyoona yai la kuku likichemshwa, ukalimenya, ukalitoa lile ganda gumu, kunakuwa na ule utando wa ndani ambao ni laini. Ndivyo lile yai linavyokuwa. Sasa zile mbegu zinapofika pale, ile mbegu moja ndio inakwenda inailipiga lile yai pa. Dafiki ni kutoboa. Ikilipiga lile yai, ule mkia unakatika, kile kichwa kinaingia ndani ya lile yai, ndio inakuwa ujauzito wa siku ya kwanza. Inakuwa ndiyo hatua ya kwanza ya mwanadamu kupatikana ndani ya tumbo la mama yake. Hawakuyajua hayo mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Wakati huo Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia. Qur'ani iliwatangulia wanasayansi kwa karne 12 toka ilipoteremshwa karne ya 7, ndio wao wanakuja kujua. Karne ya 18 wanakuja kujua sasa kwamba mwanzo wa mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake ni mbegu ya kiume kuchanganyika na mbegu ya kike, na kwamba sio maji yote ya uzazi ya mwanamume kuwa ndiyo yanayotumika, ni sehemu iliyokuwa ndogo tu. Na Qur'ani pia ilikuja ikasema ya kwamba yale maji yanakuwa katika mchanganyiko. Mchanganyiko wenyewe Qur'ani umeutaja kwa wingi katika sura ya 76, surati Dahr aya 2, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin, hakika sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na nutfa. Nutfa ni yai la kike lililorutubishwa na mbegu ya uzazi wa mwanamume, ndiyo inapatikana kitu kinachoitwa nutfa. Lakini yale maji yenyewe Qur'ani yameyataja katika wingi, amshajin. Wakaja wakagundua kwamba katika mwili wa mwanamume baina ya kifua chake na uti wa mgongo kuna glandi pale zipo, kuna tezi zipo.
Kuna tezi inaitwa testes, inazalisha hormone inayoitwa testes. Hizi ziko mbili. Hizi kazi yake ni uzalishaji, kuna vitu vinazalishwa. Alafu kuna prostate gland, hii iko moja, kazi yake ni kutengeneza viuishaji, panatakiwa uhai utokee pale. Alafu kuna tezi zingine mbili, seminiferous canals, hizi kazi yake ni kutengeneza maji maji tu. Kwa hiyo testes ziko mbili, prostate gland iko moja, tatu. Seminiferous canals ziko mbili, jumla tano. Katika lugha ya Kiarabu wingi unaanzia ngapi? Unaanzia tatu. Ukija ukichanganya na aina mbili za maji ya mwanamke, jumla ni saba. Hapo sasa anapatikana mwanadamu. Sasa yanakwenda kuwekwa yale maji katika mahali ambapo kizazi cha mwanadamu kinapatikana na kinaendelea. Watukufu wa Islam, hapa tayari nutfa imekwisha tengenezwa, ambayo ndiyo wanaiita zygote, wanasayansi, madaktari kibaolojia. Katika mwili wa mwanadamu, katika viungo vyote vya mwili wa mwanadamu kuna kuwa na hesabu maalum ya chromosome katika kila kiungo kimoja. Hesabu ya chromosome katika kila kiungo cha mwanadamu, hesabu yake inakuwa ni 46. Lakini katika mfumo mmoja tu wa uzazi peke yake katika mwili wa mwanadamu, ile hesabu ya zile chromosome imepunguzwa, imekuwa nusu ya 46, iko hesabu yake inakuwa ni 23. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake imekuwaje? Mbona katika mfumo wa uzazi tu peke yake katika viungo vya mwili wa mwanadamu ndiyo ile hesabu ya chromosome imepunguzwa imekuwa 23, na katika viungo vingine vyote hesabu yake ni 46. Hapa pana nini kwamba imepunguzwa imekuwa 23? Katika sura ya 23 Almu'minuna aya 17, Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqna fawqakum sab'a taraiqa wama kunna anil khalqi ghafilina, wama kunna anil khalqi ghafilina, na hatukuwa sisi katika uumbaji wetu kuwa ni wenye kughafilika, wenye kukosea, wenye kusahau. Katika uumbaji wetu kila kitu kimeumbwa fasawa, kiko sawa sawa. Alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada. Hapa ni kwa sababu kile kiini cha mimba kinatengenezwa baina ya mbegu ya mwanamume na ya mwanamke. Zile mbegu mbili ndio zinakuja kuungana, ndio zinatengeneza kitu ambacho Qur'ani imekitaja kwa jina la nutfa. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari, Nutfa ndiyo zygote. Kwa hiyo hapa imepunguzwa kutoka 46 imefanywa nusu ya 46. Chromosome 23 za mwanamke na chromosome 23 za mwanamume zikiungana inarudi tena pale pale 46. Ingaliwachwa pale ikawa katika mfumo wa uzazi pale, ingaliwachwa ikawa chromosome pia ikafanywa kwa mwanamke katika mfumo wake wa uzazi 46 na kule kwa mwanamume 46. Kwa kuwa kile kiini cha ujauzito kinatengenezwa baina ya mwanamume na mwanamke. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkaruna, na hakika katika kila kitu tumekiumba mbea mbili, dume na jike. Katika sura ya 36 aya 36 surati Yasini anasema subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tumbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ta'lamuna. Utakasifu ni wa kwake yeye Mwenyezi Mungu aliyeviumba vitu vyote kuwa ni pea, dume na jike, viko viwili viwili. Mimma tumbitu al-ard, kuanzia vitu vyote vinavyooteshwa na ardhi, mimea. Qur'ani inasema nayo pia iko pea, dume na jike. Nilifunga safari nikaenda Wizara ya Kilimo, namfuata Dr. Yogolo, daktari bingwa wa mimea katika Wizara ya Kilimo. Nilipofika nikapokelewa, akanikaribisha, tukusaidie nini ustadhi? Nikamwambia nimekuja nataka unifahamishe jambo moja. Qur'ani yangu inaniambia kwamba vitu vyote Mwenyezi Mungu katika kuviumba amevifanya ni pea, viwili viwili, na viko dume na jike. Sasa Qur'ani inaniambia mimea nayo pia iko pea, dume na jike. Wewe ukiwa ndio mtaalamu wa mambo ya mimea, nimekuja kukuuliza hili unalisemaje? Akaniambia Qur'ani yako imesema kweli Sheikh, mimea yote unavyoiona iko pea, dume na jike. Akaniambia mpaka sasa hivi mmea tuliojua kwamba dume liko peke yake na jike liko peke yake ni mpapai tu. Dume liko mule mule ndani ya mti ule ule mmoja na jike liko mule mule ndani ya mti ule ule mmoja, mmea ule ule mmoja. Akanambia mimea yote inayotoa mbelewele kama vile mtama, mpunga, ngano, akanambia ile sehemu ya mbelewele ile ndiyo sehemu ya dume. Akanambia pale panaitwa pollen. Akanambia pale ndio dume. Akanambia ukienda pale ukipapasa, alafu uangalie mkono wako, utaona kama unga unga, kama poda poda. Akanambia zile ndio mbegu za kiume, zinaitwa pollen grain. Na mule yanamotoka yale mashuke ndiyo sehemu ya uke. Akanambia pale katika mimea panaitwa ovule, na ni lazima mbegu ya kiume ije iingie katika uuke. Akanambia kuna kuwa na upepo maalum unakuja, au wadudu kama vile nyuki au vipepeo, ndio wanaohusika na habari ya kubeba mbegu za kiume Katika mimea na kwenda kuipandisha katika sehemu ya uke ndani ya ule mmea. Akanambia kile kitendo cha kuunganika mbegu ya kiume na ya kike kisayansi kinaitwa pollination. Ananambia kuna upepo maalum unakuja unabeba zile mbegu za kiume na kuzipeleka pale katika sehemu ya uke, zinaingizwa pale ndani. Baada ya muda ndiyo unaona bunzi linatokea pale, linaanza kujiweka zile punje punje za mahindi. Au nyuki anapokuja katika lile ua, anapoingia hapa mlangoni hapa, kuna kitu kimetokeza. Akiingia pale ndio sehemu ya uume. Akiingia anabeba zile mbegu za kiume. Anapokwenda kule ndani kuchukua asali, kule ndio sehemu ya uke. Wakati huo huo anachukua maji ya asali, na wakati huo huo anapandisha mbegu ya kiume katika sehemu ya uke. Anambia Qurani yako imesema kweli, Qurani yako imesema kweli. Qurani ikasema wa mimma la ta'lamu na subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tumbitu al-ard wa min anfusihim, na katika nafsi zenu pia iko hivyo. Ndio tumeona hapa mbegu ya kiume imeungana na mbegu ya kike, ndio imepatikana hiyo nutfa. Qurani ikasema wa mimma la ta'lamuna, na katika vitu vingine msivyovijua navyo pia tumeviumba pea, dume na jike.